Bwana Yesu apewe sifa. Tumesema ya kwamba ufanikiwe kiroho na pia ufanikiwe kimwili, si ndio jamani? Tumeanza na kutoa mitaji, na leo ilikuwa ni siku maalum ya kutoa vitambulisho vya biashara ndogo ndogo, na watu wamekuja, lakini kama nilivyowaambia hatuwezi kumaliza wote mara moja, lazima tunafanya hatua kwa hatua, si ndio? Kwa hivi leo tutaanza na wale ambao walipata mitaji midogo na leo watapata vitambulisho. Hivyo hivyo wiki nyingine watapata wengine mitaji, na wiki nyingine hivyo hivyo mpaka tuone wafanye biashara ndogo tumemaliza, tuingie wale wafanye biashara wakati. Sawa jamani? Hizi pesa hazitolewi na mimi wala kanisa. Tunaomba wafadhili watusaidie. Sawa jamani? Tunaomba watu watusaidie, wenye upendo, wenye huruma, partners. Tuna partners wa kanisa letu wanaopenda kushirikiana na kanisa, wanaopenda kuinua watu wa kanisani na wao waweze kuinuka, kuinua watu wenye biashara ndogo ndogo, wa mitaani, wa kila mahali. Mungu yuko kila mahali. Mungu anampenda kila mtu, mwenye biashara ndogo na yule ambaye ana biashara kubwa, si ndio jamani? Bwana Yesu apewe sifa. Tutafungua Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 na ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, nasema, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili, kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi, basi hata chakula asile. Hili ndiyo neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mungu angependa kila mmoja aweze kufanya kazi ili apate chakula, aweze kula na familia yake vizuri. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tunahimiza katika kanisa hili kufanya kazi kwa mikono yako. Haijalishi unafanya biashara gani, lakini kitu muhimu, fanya biashara halali ili upate mapato halali ya kukusaidia kuweza kutunza familia yako. Katika Waefeso sura ya 4 ule mstari wa 26, neno la Mungu linasema, mwizi asiibe tena, bali afanye kazi kwa mikono yake ili aweze kupata pesa kwanza ya kutunza familia yake, na ile inayobaki amgawie maskini asiyekuwa nacho. Kwa hivi kila mahali tunahimizwa kufanya kazi. Hata Paulo alikuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa, lakini pia na yeye alifanya kazi kwa mikono yake. Na leo ni siku maalum tumeitenga kwa ajili ya kuwapa vitambulisho vya biashara ndogo ndogo wale wote ambao wamepata mitaji midogo midogo mahali hapa, na Mungu awabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakuwa tunasoma majina na wale ambao wapo kati yetu wanaweza kuja. Na wewe ambaye hukupata usikate tamaa. Lengo letu sio kukutaabisha. Lengo letu ni kukutia hamasa. Hata mimi sikuanza kufanya biashara, nilikuwa mwalimu wa wajasiriamali. Roho ikaniingia huko huko nilikokuwa nafundisha wenzangu, na mimi nikaanza biashara ndogo, nikaendelea hivyo hivyo mpaka nikafika hapa nilipofika. Unapokaa na waridi unanukia. Unapokaa na wafanyabiashara na wewe unaambukizwa hiyo roho ya kufanya kazi. Unapofanya na watu wanaofanya kwa bidii, na wewe unaambukizwa kufanya kazi kwa bidii. Kwa hivi ni dua yangu na maombi yangu mbele za Mungu ya kwamba kama tulivyo, Mungu akujalie na wewe uweze kupata kwanza mtaji mdogo, na baadaye uweze kupata ile kitambulisho cha Magufuli, watu wanasema rais wetu, kwa sababu ndio aliyebuni kitu kama hicho, ya kwamba wasisumbuliwe wakina mama, wasinyang'anywe masinia yao ya ndizi mbivu, wasinyang'anywe vikapu vyao vya nyanya, lakini jamani tuwasaidie na wao waweze kuuza vitu vyao kwa furaha, maana na wao pia ni Watanzania. Ningependa basi kuchukua nafasi hii nianze kuwasoma wale ambao wanasikia majina yao waje. Sio kwamba wewe ambaye huna jina hapa tumekusahau.
Tunachoomba mjiunge kwenye vikundi, jiunge na kanisa, chukua fomu tutakapoita watu wanaotaka kujiunga. Tutakuwa na mkutano maalum ambao utakuwa na marafiki wawili watatu katika kikundi hiki, ndio na wewe utaweza kuaminika ukapewa. Bwana asifiwe sana. Mwambe Tina Mazunde kama yuko. Tina Mazunde,
Na inataka kurekodiwa, ndio unaitwa wakati unakuja kwa kushangilia.
Sofia Hainda, Elizabeth Maganda, Sofia Hainda, Elizabeth Maganda, Lea Isidori, Fatuma Cho, Sofia Kasiani, Janet Celestina, Joyce Chiwenda, Francisca Jackson, Joyce Mkumbo, Happy Mdachi, Aika Steven, Sebastiani Duma, Furaha Ngonyani, Feva Mwenda, Everina Michael, Elizabeth Luendo, Emmanuel Gao, Fidelis Macha, Lois Hassan, Stella Daudi, Lea Mkilia, Lois Hassan, Miriam Kingazi, Ruth Mnyampala, Ruth Mnyampala, Mrs.
Simama.
Anna Kakoa, Mrs. Anna Kakoa, Joyce Abed, Mariam Zombe, Mrs. Mariam Zombe, Maurice Mbunda, Susanna Rafael, Magdalena Samuel, Ignas Mlonge, Veronica Kwilasa, Tabitha Mwamnyange, Ignas Mlonge, Glory Jerejeza, Glory Jerejeza, nani? Lazaro Anderson, Lazaro Anderson, Christina Msigala, Neema Mbaraga, Mbaraka, Consolata Mdemu, Penina Chiza, Mariamu Idi, Esther Paulo, Teopista Boniface, Esther Tenga, Tina Morris, Catherine Zele, Grace Evans, Pendo Temba, Wilfred Loko, William Costa, Asnet Rashid, Saidi Sendwa, Kevin Ibrahim, Happy Francis, Esther Robert, Agnes Mwagala, Yusta James, Rebecca Abdalla, Mama Mbugi, Felista Slao, Subira Kimaro, Salome Mtamia, Elisifa Ayo, Herit Godfrey, Twilumba Mapunda, Faraja Konga, Cecilia Lukuvi, Viviana Richard Bigunile, Fideliana Ruta, Fideliana Ruta, Albert Laurent, Enoch Nkinda, Esther Malebeto, Elizabeth Abedi, Zuria Irima, Helena Galagala, Juliana Tito Mwaluvanda, Mrs. Kiula, Margaret Julius, Gizera Msabida, Margaret Joseph, Sofia Kigodi, Oliver Lupala, John Sylvester, Norman Wilfred, Irene Joseph, Godfrey Nkondola, Robi Totoma, Sarah Hassan. Margaret Joseph. Nkondola amesoma. Pendo Samson, Monica Stanislaus, Bonus Pasco, Veronica Lucas, Felista Felix, Msimbe Johnny, Julius Mamba, Peter Alois. Yuko. Zilizobaki yule Mamba yule, huyu Mamba. Amen. Bwana Yesu apewe sifa kanisa. Kanisa kule mwisho, Bwana asifiwe, punga mkono. Amen. Kama unasikia wewe ni mara yako ya kwanza, lakini umesikia labda kwenye redio wito, au umesikia kwa rafiki yako, lakini ungependa kujiunga na kanisa, naomba njoo mbele. Naomba njoo mbele, nakupa nafasi hii. Njoo chukua fomu yako ijaze. Kama ulishachukua asubuhi umejaza, ilete. Wale waliochukua asubuhi walete kama umeshaijaza. Wapisheni wale kwanza ambao wamejaza. Umeshajaza? Leta. Waliokwisha jaza, leta fomu yako. Amina. Amen. Barikiwe. Saidieni, saidieni wale wote waliojaza. Basi imetosha, tunayo. Hamna shida, tuna namba ya simu. Haina. Huna karibu mtu unayekaa naye. Kwa hivyo najaza tena. Wanaotaka kujaza wangoje kwanza, tunapokea zile za asubuhi. Zile za asubuhi kwanza, wasaidieni.